Leo tumekuja kutambua kwa nini Watanzania wengi sana pamoja na mashabiki mbalimbali wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa wanamshauri sana Zuchu kwamba Zuchu, ukiwa na Diamond Platnumz itabidi mguu mmoja uwe ndani, mguu mwingine uwe nje. Lakini Zuchu kwa bahati mbaya zaidi hakuweza kabisa kutusikiliza. Unajua Zuchu na Diamond Platnumz wamedumu kama miaka miwili hivi, walianzisha mahusiano yao 2021 na pale tu ndipo ambapo Watanzania wakaanza kumsihi sana Zuchu, Zuchu itabidi kuwa makini kwa sababu Diamond Platnumz tangu tumjue hajawahi kudeti na mwanamke mweusi, hajawahi kudeti na mwanamke ambaye hana shepu nzuri na vitu kama hivyo. Na Zuchu tunamjua ana shepu la kawaida na vitu kama hivyo, na Diamond Platnumz amedeti na Hamisa. Hamisa ni mweupe, lakini pia Hamisa ana shepu nzuri, na vile vile kwa Wema Sepetu, kwa Tanasha Donna pamoja na Zari na wanawake wengine wote Diamond Platnumz amedeti nao. Kuna level fulani hivi ambazo Diamond Platnumz huwa anakuwa nazo katika kuchagua mwanamke. Hivyo watu wengi wakawa wanamsihi sana Zuchu kwamba Zuchu, hapa utatumiwa tu na baadaye utakuja kuachika, lakini Zuchu hakutusikia. Na kuna video mbalimbali ambazo tulikuwa tunaziona za Zuchu akiwa na Diamond Platnumz mara nyingi sana. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba Zuchu ni kama alikuwa analazimisha penzi. Kwenye video mbalimbali na Zuchu yeye ndiye ambaye anamkiss Diamond Platnumz, anafanya hivi kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz ni kama anakuwa mbali hivi akiwa na Zuchu. Ni tofauti kabisa na Diamond Platnumz akiwa na Tanasha kipindi kile na Hamisa na vitu kama hivyo. Sasa leo hii inasemekana kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameachana, na kuachana kwao hawajaachana vizuri, na hili ni jambo ambalo limetusikitisha watu wengi sana, kwa sababu juzi tu hapa tumeona Diamond Platnumz akiwa na Zuchu kwenye ndege. Of course tukawa na amani kabisa kwamba wawili hawa wako vizuri, lakini sasa hivi baada tu ya mama Diamond Platnumz juzi hapa kuposti zawadi za Tanasha Donna, moja kwa moja hili jambo inaonekana kabisa kwamba Zuchu hakulifurahia kabisa na lilimpandisha hasira sana Zuchu, na moja kwa moja Zuchu akaamua kuachana na Diamond Platnumz. Unajua siku ile ambayo mama Diamond Platnumz anapokea zawadi kutoka kwa Tanasha Donna, inasemekana kwamba Tanasha sasa hivi tunavyoongea yuko Tanzania, na inasemekana kuna baadhi ya watu wameshaanza kumuona Tanasha pamoja na Diamond Platnumz kwa ukaribu kabisa pale Wavuvi Camp. Hilo ni jambo ambalo linatushangaza sana, na moja kwa moja tunasema hii itakuwaje, kwa sababu Zuchu alikuwa ameshategemea vitu vingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz, na pengine alihisi kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao watadumu kwa muda mrefu zaidi. Lakini kwa bahati mbaya sana tunasikia kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameachana. Na ni kitu gani ambacho kimetuaminisha? Leo hii kuna comment ya shabiki. Huyu shabiki anamwambia Zuchu, wewe uko busy huku na posti wakati Diamond Platnumz yuko busy na Tanasha Donna. Zuchu anasema sasa hivi niko single na Diamond Platnumz yuko huru kufanya kile kitu chochote ambacho anahitaji, kwa sababu mimi sasa hivi niko single na sijali chochote ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu ameandika, na Zuchu anatuhakikishia sisi kwamba yupo single kwa muda mrefu sasa hivi, kwa zaidi ya miezi miwili mmoja. Sasa watu wanasema hii imekaaje, kwa sababu juzi tu tulimuona Zuchu akiwa na Diamond Platnumz na leo hii Zuchu anasema kwamba yuko single. Basi pengine itakuwa ni maumivu makali sana ambayo Zuchu amekumbana nayo. Nikushukuru sana. Andika komenti yako hapo kuhusiana na jaribu hili ambalo Zuchu anakutana nalo kwa sasa hivi. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.